This is the 97s podcast with Dante, Frank and me, Andrew Trevor. Na ikibamba sana unaweza tuita 3MenArmy. Ushawahi date dem anapiga 180?
Alafu anasikiza mama piano.
Ba, sando mademuda ndia matatu.
WaGwaN mDAu.
WaGwaN mDAu.
Wagwan.
Wagwan.
Nakaaje nakaa kijana msharp. Santoy. Na the glasses. How do I look? Honest opinion.
Sawa. Okay.
Mi 2026 usinidanganye.
Sawa.
Niambie tu kweli.
Unakaa ama unataka ya Monty kwanza? Mimi naweza kuambia.
Ah, wewe uko ready. Wewe ni msharp. Ah, ni wale lazima revise.
Unakaa wale porn actors. Wale wenye father step son some shit.
Si wale uleta shopping.
Zizi, wewe una shopping. Wewe umekuja kwanza kula huku.
Plumber basi. Wewe Monty.
Inafanya unakuwa na sura ya a working man.
Ati?
Ama
Sura yako ina kuwa a working man's face.
Working man ni nani kwanza?
Yaani mwanaume fulani tu ako hapa hivi na amefika 30, anafanya kazi kwa bidii, ako na bibi na watoto watano.
Anafanya kazi kwa bidii. Unasikia? Monty wewe ushanipatia answer yako ni nini?
nitakuona.
Ukishaandika pepa zimeenda. Tena bado unafuata fuata mwalimu.
Nitakuona tu. Ulikuwa unafanyanga accounting? Nadhani hiyo time hainge work na wewe, sasa hii ingejaribu.
Usikie wanataka nirudi shule.
Nani hao?
Wazazi wangu.
But si urudi tu, wamefeliwa ni mjinga.
Okay.
Sasa imekuwa serious mpaka hii time ya December holiday. Well,
As in serious, serious.
Azi, serious joke.
Oja Trevor?
bro, unaona sasa vile watu huenda ocha Krisi. Sasa walikuwa na lawama ya Krisi, ndio kumbe tukae chini tuidiscuss. Sasa unajua sikuenda. Sasa vile sikuenda, masimu zikaanza kuwa mingi hapo 27th hapo. Alafu ni ile yenye wako wengi wameka speaker, loudspeaker. Mama yangu, shosho yangu, buda yangu na uncle yangu fulani. Sasa ndiye anajichekia Tidonga.
Amesoma lakini huyo.
Ni pediatrician.
Hata John Donga.
Huyo mtoto asome.
Sasa
Yeye ameona kitu masomo imemfanyia. Ndio shida.
wananiuliza uliza hapo stories za shule, hawataki kuwa direct though, but wanani guzia guzia. Wananiguzia guzia wanataka nirudi shule. But mimi nimwambia kaa nikirudi shule labda majuu. Haiwezi. Sasa sasa hii naingia pale Zetech.
Ingia ufanye mambo yako pale Zetech.
Ah, itakuwa ngumu fadhe. Sasa sidhani kama naweza sikia ule Mkisii yule. Ule alikuwa anasema lectures.
Walechas.
Hakuna. Alafu unajua mimi sikuwa nimefanya business high school. So mimi hii lectures kwanza lazima andike nijue tunaongelea nini.
Ni new term.
So hadi unajua ulijua tu ni hivyo sasa tu latest.
Mimi si mjinga hivyo though. Ameanza kunipima, si ndio? Ameanza kunipima.
Muulize.
Lazima alikuwa andike ndo nijue anasema ledgers. Na wasio na mget. Hiyo I was not born for school.
So hiyo time yako inamaanisha hiyo class ya time yako Wakisii walikuwa wengi.
But kwa class uski, nilisoma na mafala fuck.
Watu walikuwa wanaishi hizo side za huko.
Hiyo daro. Ai, vijana sijui walisoma sijui uko Pokot wapi. Wale vijana wenye wanajua, unajua ni kijana ame grow up na cattle rustling. Sasa anataka akimaliza, anataka at least shule. Shule itamtoa hiyo bei ya kuja Nairobi.
Okay.
Unajua leo wamekuja Nairobi juu ya shule.
Najua hiyo inakuanga mbaya, hawezi soma hizi mashule ziko karibu na tao.
Ndo nasemaga ati mimi ni wana hii.
Inakuanga KU kurudi huko nyuma.
Tu kwako.
Tu.
Tu kwako.
Lakini hao wanaonekananga ni tofauti from the others. Wanakaanga viatu tu, longi, jacket utajua.
Sasa shule gani tu iko on tu ya serious tu tuseme?
UON.
UN.
Mimi ningesema DaYStaR.
Hata mimi labda DaYStaR.
Hiyo tu. Kama si hiyo msinipeleke.
Na ile ya Riga ni ile ya huko Athi River.
Si ndio hiyo?
But kuna campus ingine iko huku tao, si ndio?
Kuna sita ni huku kunaitwaje? Najua Mbagathi ni wapi?
Inaweza kuwa hapo Mbagathi.
Huko. Hiyo iko za huko kwa mabranch za sio kisio. Ukishaanza kwenda shule, ukishajua unaenda university alafu unaenda yenye ni branch. Kuna vile?
But ase hutoka ocha kuja kusoma Nairobi ndio anakuanga alcoholic. So one tu Reagan. Wewe kuja Nairobi wana notice, kumbe mtu anaweza kunywa pombe. Juko ocha.
But hiyo kitu ya kwa msembigi inanifurahisha siku hizi. Na ngoja tu niende home, nikae na parents wangu, alafu niko tu na pombe yangu tu. Yaani mimi nangoja hiyo shit. Hiyo kitu yani ku grow up ni amazing saa zingine.
Juu unajua sasa sahii unatamani unikataze, but sijakuomba do ya kuibai. Mi ni msembigi.
So uko revenge.
Na uwezi nchapa.
Si revenge, Mi sahii na enjoy tu privileges za freedom.
Ai.
Si ati na revenge. Sahii nataka nimetulia, nimeenda kwa kivuli huko nimaasha kitu. Nataka uniulize niseme,
Kumbe inawezekana.
Kwanza nataka hadi nilete budangu show tutachapa. Cheke siku hizi alio
Ukinikataza napiga mbili. Kama more for me.
Mofo.
For me.
Ona.
By then nilijaribu ile kitu ya dry January.
Hiyo nini?
Hiyo yenye ukunywe pombe Januari yote. Siku ya pili nilikuwa natetemeka. Imekuwa noma, imekuwa.
Pombe unaacha tu kidogo kidogo.
Ukiacha mara moja
Ukiacha mara moja unaweza zimia.
unaweza anguka ukufe.
Unaweza anguka ukufe. Saa moja ama alikuwa anawaambia mnafikia ni mchezo.
Iya ni msula.
Withdrawal sip nini?
Ndio hizo withdrawal syndromes.
Ona huyu. Cheki, tufanye hivi, kama huwezi ongea sema mimi na Monty tutaongea hadi mwisho.
Ai.
Okay, nitakuwa na type kitu na kuonyesha unasema.
Uliona yule mbaba Python iliuma umbo yake? Akabeba kwa bike. Hii inaenda kuniambia mbona ananiulia umbwa.
Alikuwa anapeleka police station.
Kwa nini sasa? Si heri hata angepeleka KWS.
Anaenda kustaki hii python. Imemulia mtoto wake, umbwa yake. Amezifunga kwa bike zote na blada hivi. Tunaenda.
Basi nadhani Python umeza. Si ya kubite.
I think bado ilikuwa kwa hiyo. Si lazima i kill kwanza. Ni hunter, lazima ita kill kwanza ndo imeze.
Si ile. Si tukiongeza hunter sasa ati sasa una feel kuna ndo na sasa unafikiri ukiweka sasa umenipata.
Si no understand hiyo meaning ya hunter. Maybe utapata, maybe.
Okay. Sawa, hunter.
Hunter ina kill kwanza before you eat. Si kama watu wenye ni scavengers za hyenas wanakula mbuzi inalialia.
Kuna ingine tena. Nimelearn hunters, scavengers.
Hyena.
Kuna ingine baba.
Kulialia.
Hii mwaka ni notes tu. Mi hata sina mambo.
Kweli man. Ni kitu fiti.
I want to put yourself in my shoes.
Kwanza nimecheki uko on, nicheki kuna countries zenye kumbe ni vetu mimi sina passport, niko na mchezo. So mission yangu ya kwanza hii mwaka ni passport.
Hiyo si mission. We endea tu passport.
So unatakaje?
We ni passport. Mission inafaa kuteka lot. Amka tu mapema, enda Nyayo House, panga line, chukua passport, tuanze mwaka.
Sasa niite aje basi, jutaki niite mission.
Hiyo si mission.
Niite aje?
Shughuli ya kesho.
So shughuli ya kesho basi nataka kuendea passport. Umesikia fiti? Reason nataka kuendea passport ni notice kuna base kadhaa ati unaweza enda as long as kuna passport ni visa free. Na kumbe tu passport yetu iko na strength ya kufanya vitu kadhaa, ni venye tu wengi wetu hatuna. Juu ncheki unaweza enda kama kuna countries kadhaa zilikuwa zimelistiwa with the Kenyan passport. Unaweza enda Grenada for 90 days,
3 months.
3 months without visa I mean. Kulikuwa na Fiji, unaweza enda Fiji, Cuba, Haiti,
Sikia ma countries wanataka tuende.
Haiti hata tungeweza enda.
Barbados, unaweza enda Bahamas, unaweza enda Benin, Ghana, Tanzania.
Barbados. Tanzania hata bila. Tanzania hata si lazima passport. Bila tu.
Rwanda, Philippines, Malaysia, Hong Kong, Mauritius, South Africa, Singapore.
So kwa hizo countries zote unataka kushapata unaanza na gani?
Na feel naweza anza na Singapore.
Juu umeisema last, hizo zingine umesahau, si ndio? Jali boy wangu. Ile hizo zingine zote.
But nitajaribu. I'll make it upon myself.
I want you guys to put myself in my acha nitoe miwani. Hizi vitu wenyewe kumbe za wasanii tu. Usikii nishachoka. Mtu usikiaje wewe macho?
Hiyo unaonizaje kama msanii ama kama mtu va miwani.
Hiyo patia macho inafaa kufanya uelewe haraka ujue mbona nakuuliza. Okay, sawa. So kurabu wako fulani huko India aliamua kupanga birthday ya girlfriend. Achanga kucheka ujinga, utakosanisha mtu na ndugu. Hii mwaka by the way tukosanishe. Sawa.
Hii mwaka lakini hata mimi nikiwa naye manze hatukosani. Hii kitu yenye hii kitu unaleta kitu eti hii ndio ujamu uende.
Positivity all through.
Hakuna.
Utaenda.
Tena nakwambia sasa
Unakwama na mimi?
Ai.
Ai.
hatujamiani.
Dakuhag.
Hakuna.
Utajam.
Watakati ukasirike eti oh tuligombana, hakuna.
Sasa huyu jamaa alipanga birthday ya girlfriend. Alafu unajua huyu ni yule mdemu na kwa umerang.
Unajaribu kumfanya fanya mavitu, si unajua wale madem pia yenye most of the time wanalianga if he can't another man will.
By the way, hiyo kitu mademu wakawa wakijua pia ina work pia kwa machali.
Pia inawaki side ingine.
Usiponifanyia pia mimi ati I cannot cook for a man. Kuna mwenye ata cook for a man.
Kuna mwenye atapika kwanza, anakuja na spices zake za nyumba.
Ziko kwa bag kando.
Ameweka kwa bag. Ule mdema ana travel ako kwa mat na pan, anaenda kwa boyfriend kumpikia chapo.
Hey.
Wewe usipike.
So we vile tu unasema hivyo, if he can't another man will, hata sisi pia.
Njeri, kama hutaki kupika usipike, mwingine atapika.
Huyo kuna mtu na address ndio.
Akaya akijua. Mwingine atapika tena vizuri. Tena niambie karibu baba.
Ai. Sasa huyu jamaa alipanga birthday bash.
Ina work.
Alafu unajua sasa tumekaa mimi kuna kwela nimefizia mbaya, unacheki.
Kuna kwela fine. Figure.
Fine.
Nimepata hadi ka location pale West West hapo ma rooftop hizo ziuka fiti fiti.
Ayo umeweka kitu.
Si ndio? Nika order cake ni alafu unajua nyinyi wasanii ni hadi nika invite ndio akiwaona ata feel excited. Ai mazadi nikamna wasanii. Kaita mandugu zangu kujeni kujeni tuko na show. Kalipa hadi waiter pale ya control. Alafu sasa si masaa ya keki ikafika. Si msupa akakata keki. Unajua msupa ni wangu. Anakata keki anapatia beshte yangu wa kwanza. Hiyo ni nini?
Hiyo ni keki amempatia.
Done. Nimetafuta location hii birthday. Nimepanga kila kitu hii birthday Monty. Nimebuy hadi keki. Nimeandika hapo juu happy birthday my love. 25 looks good on you.
Birthday ni ya nani?
Ya udem. Mimi ndio organizer as the boyfriend.
Nyinyi wa kudumu, acha
So kama
Tumesha
nipe.
kati
kata keki. Unadunga fork, unapea mtu mwingine ya kwanza.
makosa iko wapi?
Mama.
Lakini Trevor, sisi ni brothers.
Monty ndaanza tena.
Si ni brothers lakini amekosea wapi lakini?
Wewe ni brother wapi?
Si umesema hadi umeita brothers.
Pati ya keki hapo wewe si brother.
Trevor, kati ya mwenye ameorganize birthday na mwenye birthday, nani anaown keki?
Nani mwenye birthday?
Nani mwenye keki si ndio issue hapa? Nani mwenye keki? Nani anadecide keki? Ule anapewa, huyu apei.
Organizer.
Wewe unataka kunibaia simu alafu niambie niweke nani kama screen saver?
Organizer.
Hiyo ni a lot. Hiyo umeenda sana. Baki kwa keki hapa. Wacha kutafuta examples kwa mbali.
Keki ni ya birthday. Mimi kama mwenye birthday na feel huyu mpenzi ni wangu. Acha nianze kwanza na rafiki zake. Huyu tunaenda naye hadi nyumbani.
Wewe tuko na wewe.
Huyu ni wangu.
Naenda wapi? Naenda wapi?
Wangu huyu.
Mungu ananichukua.
Jamani, si tunaenda na wewe baba.
Baba saa mkijua hiyo kitu kaifanyika. Ngumi zitawaka hiyo location.
But hiyo keki, hii story ya keki nimesikia ni serious.
O jamaa alijama, aliharibu kila kitu. Keki kwanza alikula buti. Aliharibu hizo vitu zote. Amekadi decorations bro. Maballoon pale. Naweza rarua hizo vitu. Ndatoboa balloon zote peke yangu. Na nisikupata natoboa. Naweza piga hizo mashampagne buti zote. Sasa unaona hii sherehe bro, niko nayo.
Wewe Trevor uko tu na issues. Kwa nini?
Unajua champagne ndo ngapi?
Sijui ni how much?
Nimebuy mashampagne, nimeleta hadi keki. Delivery wamenisumbua. Tuandike nini juu? Tuandike nini juu?
Batambia Monty bia champagne.
Ameuliza. Ameuliza.
Wewe ni matako.
Naweza piga hizo vitu chini.
Uski mimi nangoja
Tena kwanza hiyo time nisione mtu anasip kitu.
ti uski mimi nakuelewa lakini.
Bro,
Unaelewa huyu jamaa nini?
Cheki.
Ona, dan.
Monty wewe unajifanya tu.
Hakuna kitu ya kujifanya.
Kwanza mimi cheki kati yetu si wote wenye tumekaa hapa.
Dan.
Nadhani hasira yako ndio inaweza kuwa mbaya sana. Monty mimi nakujua.
Wewe kwanza unaweza jam, wewe unajifanya.
Mimi nakujua. Monty ni mbaya hadi anaweza kuni hata.
Saizi, hapana, mimi si mbaya hivyo. Basi mimi si mbaya basi.
Bro, Monty nakwambia kunaweza waka moto pale.
Mimi si mbaya. Mimi ni mpoa.
Na muombe Mungu isikue kwa mall. Juu sasa kwa hiyo njia kutoka hiyo base hadi nje ya mall mtaona mambo.
Unajua ni nisha-invitiwa birthday kwa mall. Niliambiaga huyu jamaa. Niko na dem fulani hapa ananiita BFF kinono.
Kinono naye acha kikuite BFF.
Kibiki.
Ngo jamaa si ni jina tu. Jina tu. Wewe si unamjua?
Acha mambo mingi. Mengi sumu.
Si nimesema okay, sawa.
Mengi sumu.
Ding mtoto.
Hiyo birthday ilikuwa na issue design yenye sasa wenye walipanga keki ikuje lazima tungekuwa. So hiyo keki nikapata tia wakuli keki mpaka nifike kwanza.
Unaona? Wenye walipanga
Waliorganize keki ifike.
waliamuaje?
Yeah. Kwa hapa na pale delivery.
Keki ni issue bro.
So say for example, unaona kama kwa hii situation ni hii, boyfriend alibuy keki.
Boyfriend alibuy kila kitu.
Sawa baba. Correct. Correct. 2 marks.
Ni story yako.
So kwa situation yenyewe si tumechanga. Tumechanga. Si hadi si tunajua tumechanga kwa hii keki, but tumekuchangia wewe mama buy keki. Akitupea pia ni mbaya.
Ka tumechanga already niko chini, mbona keki ya mama nachanga na maboys wangu?
Sasa wewe unajam juu atujua ndo umetoa do ya keki.
Hiyo sa nini?
Hii keki ulikuwa unataka kula peke yako, ulikuwa unataka kula wewe na mama. Ulikuwa unatakaje na hii keki ukiamua ati mama atakata keki mbele yetu?
Sasa acha nikuonyeshe penye shida inatokea.
Nionyeshe.
Kitu wa machali na kitu inaletanga hadi world war inakuanga ego ya mabuda.
Ego number 1.
Kuna hii aspect fulani ya hizi vitu zote nimedo. So as a man na expect your appreciation. Na una appreciate aje? Since tuko mbele ya watu, unaona unapatanga siku kaa hizo watu hupiga ma speech. Hizo zinakuanga za kutuliza hiyo ego. Oh, if it's not for my man, nene nene. Sasa nalipisha. Hiyo ndo
Oh, so nikienda kwa event hivi nasikia ati oh, if it's not for, najua huyo na Lambo.
unaona? Juu siwezi mlipa na cash, haizi nilipa na cash ati saa pia ati anipatie doji nimeorganize birthday yake. So hivyo vitu kaa hizo ndio ananifurahisha nazo.
Ya game of favors hapa.
Unapata? Alafu imefika part ya keki, hii ndio part sasa unafaa kukata
Egos, bro.
Sawa.
keki, hiyo piece udunge, alafu uinue juu, useme to my love.
Number Monty number 2, ego, ego.
Okay.
Ego.
Ulishe my love. Alafu unachukua unaingiza kwa mdomo ya ndugu ingine.
Sasa mimi kama best yako akileta nifunge mdomo nitoke mbio.
Unaona time iko, unaona hiyo time unafungua mdomo, ni ngumi inaingia kwa mdomo.
Nafaa kufanya nini?
Hiyo fork itafika. Oh. We ngumi ye kofi, keki buti.
Mi sielewi venye
Lakini angoli yako inanikalia ya food tu, ya venye unapenda food.
Hapana, nisha explain.
ya huyu yake ni ego tu, ni ego hivyo anasema.
Si nisha explain. Nime explain, sijasema hata ni ya food.
Huyu jamaa ako na ego ya upuzi. Juu sasa
Kila mwanaume ako nayo, hiyo ni kitu.
basa yako kwa level ya upuzi tukiweka imeteremka sana.
Hiyo keki nafaa nipige irudi na chini hivi.
Kwa nini? Nikikula kwanza ni ita happen. So una feel tuseme nimekula kwanza, una feel ni ita happen. Demu yako ataja kupenda juu amenipewa kwanza.
Hakuna kitu itahappen.
Ananipeka kuma juu amenipewa kwanza. Na mbona umejam?
Zimekuexplainia tu sahi. Ndio kitu nilianza nayo sahi tu.
Lakini Monty, lakini turudi tu nyuma mpaka hapa pate yenye ni wewe umebuy kila kitu. Hii unaona hii keki unanipea kwanza, hii ni asanti yako ya kwanza ya leo by the way.
Appreciation, hizi vitu umefanya zote. Alafu the first part yenye unaweza show hiyo appreciation unapatia hayo halo bwana. Una mchezo bwana.
Ama hujakuwa tu ukipendwa ti. Leo ndio ilikuwa siku ya kufunga show.
Ni sawa? Ni sawa. Vile mtaiona lakini mjue hapo kuna hapana, hakuna kitu kama yeye ndiye actually alikuwa anatafuta.
Wewe ulikuwa unatafuta break up. Hakuna.
Yeye anatafuta
Nani?
msupa.
Ndio.
Kwa nini?
Wewe unajua tu vizuri. Monty.
Monty hii sasa hii Monty sasa hii ni ya ukweli tu, wewe kama tu
Monty anajifanya.
Ni keki.
Monty umebaia Mama Troy keki. Nadhani utanielewa vizuri.
Sawa. Alafu akakupewa kwanza.
Zi, achana mimi.
Done.
mimi sipendi keki.
Achana Dan.
Niende kwa nani?
Hiyo najua hiyo utaichukulia serious.
Nataka mtu sahi sahi hapa.
Wapatie Black Mamba.
Wa kwanza.
Wa kwanza.
Wa kwanza.
Hautasikia kitu.
Sitasikia kitu.
Hakuna,
Kuna
I swear.
unajifanya.
unadanganya tu.
Unajifanya. Unajifanya.
Ani wasiojifanya, it's okay, it's okay.
Juu niko sure.
Alafu utampata huko kwa pila.
Niko sure Juadi ni vice versa.
Enye si okay nayo nakwambia.
Design hata msipo wako pia akibaya keki hiyo siku ame prepare kila kitu. Time ushakata ka birthday boy tumekuimbia ya kwanza unamuonjeshanga. Nadanganya?
Ni ukweli, najua kitu na exist.
Bwana.
Hata mimi imeniapenia hadi. Ati sijui keki.
Na sasa tunajifanya nini?
Wewe nani?
Sasa tunaongea nini?
Ni vya sasa mimi si believe in hiyo angle. As in mimi na believe kama kuna keki hapa na ukapea mtu mwingine wa kwanza, mimi sioni big deal. Ni venye tu mimi naiona tu.
Lakini kama ni cheki venye kitu ni serious hadi kwa harusi, ni bwana na bibi harusi kwanza.
Kabla hata mama na baba, kabla hata watu
Kwanza.
Juu
walimzaa.
Kwanza.
ni norms tu.
Usikii hadi pasi ya pewi. Mpaka wawili wapige. Una ujamani ambia nini?
Ni norms tu, ni
Huyu jamaa anaongelea tu norms ndio tusikie anajua kizungu.
Cheki. Wacha kuingiza vitu za kizungu kufikia sasa ati iko na point.
Sianze mambo ya norms.
Usitafute tu jina unaingiza.
Hii ya ukweli tu sasa, wewe tu kama mwanaume tu sema tu.
Achana huyu jamaa anajifanya tuongelee kitu kingine. Mimi wanaume wanajifanya hii mwaka pia ndo na cut off.
Lakini hiyo na unajua mimi
Hii ni kujifanya.
aje, yaye, aje.
Mabana nyamaza bwana.
resonate tu kidogo tu, urudi nyuma tu hivi kidogo uone.
Iwezi aye.
Monty, wewe kwanza, wewe na hasira yako utapiga mtu ngumi.
Na hiyo keki anaweza simama juu ya keki akikojoa.
Huyu jamaa
Hii.
nishaona huyu jamaa amejam. Juu mtu amemwambia songa. Na imagine mtu amepatia
Sasa unajua wewe unasema kwa yenye Monty alikuwa amejam na huyu ni mtu alimuongelesha. Monty ashaijaa mtu amempoint. Huyu mtu hata hajaongea. Ati anani point aje? Niko za hiyo ndo kitu tumekasirisha bro, juu umepointiwa.
Sawa basi. Sawa basi.
Sasa unajifanya hapa.
Sawa.
Hii kwanza umepiga wale wasa wa keki wamekuzungusha wiki mbili. Eka dipo tuanze kazi. Eka dipo tuweke keki.
kwanza inachelewanga. Umekuwa mama simu huko nje ndio ikuwe eti surprise. Uko macall macall macall, alafu unapea hii umbwa mbele yangu.
Hiyo unajua kwanza hiyo location lazima utangulie ucontrol na mawaitress na mawaiter. So already ulijitumaia kwenda mapema.
Na wase wa deco, wase wa balloons, sijui nini color ndio wapende, sijui red carpet.
Wewe unanipata ndugu yangu sana. Utaharibu hizo vitu.
Mimi ndakasirika.
Kwanza inafaa chupa za shampoo unashika unapiga kwa kichwa yako tu kwanza, wajua uko serious.
Monty ushaiweka event.
So hapa issue yenu ni entitlement.
Usiite hivyo.
Mi ite vile unataka bro.
Ni for example.
Ita hata world war lakini amkuli keki tena kwa hii nyumba. Fuck. Mambo ya keki imeisha vile huyu jamaa amepewa. Kwanza vile alifunga hivyo mdomo akauma, huyo ndo na land naye na keki. Hata kama jamaa anaweza nipiga lakini hiyo keki hata meza. Area niume.
Kwa nini?
Wewe uliza tu maswali ukuje kwa manzi yangu akupatie utaona.
Wewe utaona.
Sasa
Si ajaribu utaniambia.
Utaona?
Ajaribu utaniambia.
so for example kwa situation same manzi yako anipe keki nafaa kufanyaje mimi?
Acha nimwambie tu sahi future wife, jaribu kupea Monty keki utaona.
Utafurahi.
Nato mimi ama yeye.
Wewe ndio utaumia, si wewe ndio uko na mimi hapa.
Wewe na yeye.
Wewe nisikie tu tutakwambia ndakuuma Monty.
Sasa nakata keki ati juu Trevor atajam.
Unafaa umwambie him first. Consideration. Juu hata mimi siwezi kubali. Kwanza mimi ndo kwa kwanza kuchachisha, ai mama Troy anza na baba Troy, unacheki juu na feel hivyo ndo inafaa kuwa.
Hadi namwambia ai, anza na baba mwenye nyumba.
Anza na nani bwana? Hebu hiyo ni ndogo itamtosha, ongeza. Wewe pia tumefunga tu mdomo. Uwekewe keki. Oh.
Ime take time hadi naambia Riga nataka playlist ya mama, nataka kitu inaweza mguza.
Hey man.
Sio control tu side yako.
Sasa si hata wewe ni side yangu saa hii. Ndakucontrol. Oh.
Umeingia side yangu sasa.
Umeingia side yangu.
Side yako ni organizer.
Uko kwa program, wewe ngoja.
Mbona organizer atakuwa na sura mbele ya screen?
Ni ile kitu ya organizer, ukiweza organize event alafu mtu apande stage na yeye si performer.
Kwa nini?
Si utalia atolewe hapo? Ndio hiyo sasa.
Endelea tole hapo.
Wewe sasa ni mtu ampanda stage.
Okay.
Sweep.
Hey, okay, but usinipige sweep. Tuongee hata vizuri.
Kwanza nimejam hiyo story.
Unanipiga hata mimi sijui shida ni nini. Mimi sijui mama anakusumbua.
Sijui kama nyinyi mnakuwaga mafans wa TikTok, mnakuwa mafans wa TikTok.
Mimi
Kama unajua kuna ile fan mwenye unaenjoy tu content, wewe upostingi. Alafu kuna ile yenye mpaka wewe una participate kwa challenges.
So swali yako ni gani? Ama tujibu zote.
Wewe ni unatumianga hiyo app ama wewe ni 00 ni ya watoto?
Kama choice yangu haiko kwa hizo umenipea.
Nini?
Ni sawa tu, bado naweza taka kujua kama unaangalianga ndo nikuulize swali yangu.
Kuangalia muangalia.
Oh, so ni fan wa TikTok.
Mimi si fan, muangalia. Fan ni different. Unaona kama tuseme kama msanii anatoa muziki, kuna muziki za mimi naweza sikia. Mseka ule boy wako alikuwa na rapping alikuwa anaitwa nani? Ule naweka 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 hadi ngoko na nitanekea sijui.
Master VK.
Miss
Una Masavike? Na
Hey, Mr. Nani? Mr.
amesema nini?
Omondi, Mr. C nani?
Mr. Omondi.
Mr. Omondi.
Ashaniokoa. Acha tuendelee na yake.
Unasaka yeye nasikia ngoma zake but mimi si fan.
Okay.
Fan ni serious. Fan ni ile hadi una subscribe.
Na unatusi mtu anamtusi.
Ulali usiku uko TikTok.
So mi ucheki, si ati mimi ni fan.
Okay. Okay. But so far una enjoying. Okay. Ushai
Algorithm ya hii ya page ya 3MenArmy ni crazy. Ndio hiyo yenye mtu anabeba dogi na Python anapeleka police station.
check time, ushai take time yako kucheki live?
Hizo live za TikTok?
Eh.
Ah, hizo bado.
Ujai.
Mimi upita.
Nadhani hiyo ndio the new dark web.
Live za TikTok.
Hakuna kitu huwezi pata au unaweza kosa kwa hizo live.
Zile zenye hadi nasikianga wasa wajabu wanashikana wanaingia live TikTok.
Correct.
Na wangono?
Correct.
Wangono azi.
Ngono.
Ai. So
Tulia, mnanipeleka mbio.
Sasa ngono, uelewi ngono aje?
So watu wanaingia TikTok kufanya ngono.
Na kuna wenye wanaingia kuwaona wakifanya ngono.
pana.
Acha na hawana shida.
Sawa, kweli.
Tumelipa ticket, usiguze mafans. Msanii perform bwana.
Msanii fanya mambo yako.
So hiyo live unaweza ingia kwa hiyo live.
Ati?
So kuna up to point yenye unaweza enjoy content. Ukitaka more of that content unalipa kafi, unapelekwa kama Instagram sasa. Unaenda kuwatchia huko sasa. Mali sasa wanakuwekea kitu ya kwenda kucheki sasa mali kipindi iko correct.
So wanakuwekea ka link.
So time nimetake kwa hiyo application usiku kuangalia hizo live, sidhani kuna kitu unaweza kosa kwa hiyo application. Ukitaka nguo, msee anauza tu mtumba usiku tu, saa 8 usiku anauza tu t-shirt na boxer.
Watu wananunua. Sinadhani hao ndo shida.
Kwa nini?
Ukiacha kununua jamaa atafanya upuzi tena.
Hiyo ni upuzi kweli ama ni biashara?
Usiku.
Si ndio si ununue boxer, kwani hutaki boxer?
But sinuangi usiku.
Haina shida, kuna wase watabai usiku.
Kwa nini?
So ako na locations ana deliver ama unaipata aje?
So unaweka do, tuseme ka yes.
Unajua TikTok ni worldwide platform. So tuseme mimi na watch account yako na niko Burundi. Unaniambia I don't sell overseas.
So ina depend na product zenye mimi nauza. Una get, kuna wase wenye wako hadi na delivery zenye ziko outside the country.
Ndio nasema sasa tuseme kai ya boxer.
Hii ya box acha tu nikuletee watu wa Juja, South C, Buruburu.
Oh, so ati ukisa. Ukishaniambia hapo una stay, ndakwambia tu ka okay.
Ka inaweza kuja ama haiwezi kuja.
Ka inaweza ama iwezi. All right.
But unaweza book hiyo kitu unataka na some amount of money, unaweka depo kwanza alafu unaletea hiyo shit.
Nikuone TikTok alafu niweke dipo kwanza. Na nimekuona TikTok. Baba unaileta hivi niipime ndo nilipe. Hakuna.
Hiyo application hebu ingia usiku kuanzia tu kitu saa 5:30 saa 6 unaweza ona mambo ziko, hakuna kitu hakuna hapo ndani.
Watu wanauza vitu za kususu.
Hey, uko confident.
Hakuna very.
Hey.
Tujaribu leo
Ah.
Tujaribu nini?
kuangalia wewe unataka nini sahi, nini unatafuta umekosa Nairobi.
Hey.
Swali ni ngumu.
Kuna hadi wase wa kusoma mikono,
So aje?
si kama hizo line zako wanasema wewe utapata watoto watatu, wawili ni twins.
So
So hao ni watoto 5.
hiyo mode of payment kwa huyu wa kusoma sasa ni gani sasa? Na
Ama hii una watch for education purposes. Hii ulipi.
Hii sasa si hii sasa nakuvaibisha tu, hii yangu sasa ni kubambisha. Ni kama DJ Regan but leo hebu weka wewe weka mkono nione.
Ni vile mimi situmii muziki.
Ah, hii yako correct.
So hebu unasha screen yako.
Unaweza join pia kwa hiyo live.
Si definitely ndio uweke mkono lazima ujoin.
Correct.
But so hiyo time, so kani kwa room umeweka simu hivi alafu umeinua mkono. Sasa mtu akikupata unasema unadu.
Naonyesha na mkono zangu niambie future.
Hizo vitu ukipata msee akifanya sasa, unajua nyinyi mnaongelea na angle ya kuwaona sasa ukiwa kwa platform. So ukipata msee kwa real life anafanya hiyo kitu ni crazy. Juu kuna best yangu fulani nilipata naye time fulani. Ana shout tu. Ako na shop. So hiyo shop yake iko na side ya nyuma. Sasa nikitokea hivi nasikia huko nyuma huko hivyo, there's nothing like that. Nashangaa, anagombana nani leo? Akazomeana zomeana hapo kama 5 minutes hivi. Alafu akakuja akaniambia alikuwa TikTok live. Alikuwa anabishana na wasee kuhusu vitu za religion. So ilikuwa heated argument serious, wanachukuana mbaya. Hapa tunaenda chini.
Anakuanga na shop ya ama ni kiosk iko na kila kitu.
No, ni shop ya kuuza madawa, ni pharmacy.
Normal shop tu.
Hiyo live inakaa na wase 29.
Ni daktari. Ni daktari. Na anafanya hizo vitu TikTok. Kumbe ningekuwa daktari, kumbe itaki vitu mingi.
Inataka TikTok na
We,
Ningekuwa daktari.
Pana baba.
Kama huyu ni daktari anagombana na watu TikTok. Imagine. Unajua daktari amesoma miaka ngapi?
Miaka 6.
Alafu kuna mtu tu hapo munagi na yeye mwenye yako tuna knowledge yake tu ya mtaani, yeye hajasoma.
Class 4.
Anataka kukuestia tu time, anakuingia tu mental.
Class 4.
Hakuna. Kumbe ningekuwa daktari, mliniangusha mkiniambia hiyo kitu ndakamta kwa serious.
Wewe ungewahi. Trevor msichana mrembo anaweza geuka mdungi alafu aende home.
Undakaenda wapi? Unless ni wakulazwa.
Sawa.
So huwa kulaza unamfanya nini juu umeweka hadi umespecify?
Anafaa ende wapi? Sina si mi sijui procedure huu happen, but si mtu anaenda na bukiwa bed nini nini hizo vitu zote ama
Alafu analazwa.
Okay. Sawa. Ungekuwa daktari baba. Unaweza.
but singekuwa watu wao mnaendanga watibu sijui malaria hizo za kipuzi. Wewe umeenda umelea, umeamka na fever, unatapika tu unakuja wewe ni mgonjwa. Toka hapa. Enda kunywa maji.
Sikuage hivyo.
Nataka zile serious wenye hufanya vitu kaa hizi ma surgery.
Hey, wewe uwezi.
Hizi kwanza za ase wanono wanataka kutoa hizo malipo.
Ingesumbua.
Malipo inaitwa hivyo, liposuction hizo.
Liposuction.
So nataka ukikuja kwa ni mnono, kwanza nakwambia hii kitu lazima nikuongeleshe, kuna pre-talk na post.
So
So pre nataka kukuonyesha tu vile unono yako, ujinga yako ya kukula imekuleta hapa leo.
Sasa unaenda tu once, unakuja kaa wewe si mnono.
Nataka uifi.
Unaingia tu ukiwa umekonda. Procedure tuseme ina take kama ni 12 hours ama whatever hours, unatoka tu ukiwa mkonde.
Hawezi elewa, hawezi elewa.
Mi naweza.
Hiyo ni crazy.
No, utajua.
Mi naweza.
Unaweza elewa?
Mi kuna mdem najua vizu hivi mi na hivi.
Umelala naye uchi sio?
Nataka kuona kijibu hiyo, hebu.
Hapana.
Usidanganye tu saa zingine ati ndio utulize ego yako. 2026 tuseme tu ukweli. Sina hata kuchapa usikii.
Hii ni mwaka ukweli hii.
Ulala naye uchi.
Hapana.
Cheki. So acha tupige story yetu.
Bwana.
Mimi kuongea na waongo.
Unajua mbona usidanganya? Number one, your eyes.
Ha? Aje sasa?
Your eyes don't lie.
Hiyo sani aje?
Sawa. Hiyo unataka kuniconvince nikwambie nililala naye.
Hiyo inawakaje?
Sinaona tu macho, hebu toa hizi zako nione.
Ah, hizi zangu za wasanii.
Naona huko amekataa.
So inamaanisha cheki. Kilode.
Nilikuwa na cheki vile tuko chini. Nilitumia
But ungeacha nikwambie hiyo story ya huo madam.
ule ulala naye uchi.
Hata kama nimelala naye ama bado.
Ah, so umelala naye uchi.
Shaky.
Shake.
Okay.
Siku moja tu ama siku zenye mimi namjua tu fiti. Jegi zake ni big. Alafu siku moja amepotea tu hivi kama 2 weeks anarudi jegi zake ni ndogo. Hapana, sikujui.
Unaongelea visually ama
Una
Hii ni gani? Ongea.
Dana, unanielewa? Mwenye swali ndio yule ananijua.
Ongea, mimi sikuget.
Mwenye swali sio yule unanipata. A real striker knows where the goal is.
Hii ni gani?
He can feel it.
Kwani upendangi jegi bigi bigi? Si uliniambianga kitambo hiyo ndo type yako? Jegi bigi.
Hata mimi nilijua hiyo ndio type yako, lakini
Nishamshengi picha fulani mdema amejaa matiti ka umbu. Niko sawa bro. Bakula jaliliaje? Ah, mimi sina noma. Like,
lakini sina noma. Sina noma.
mi kishapita mkono yangu.
But ilikuwa heartbreaking. Mbona zilikuwa hivyo alafu umezipunguza? Some of us.
Unaona jamaa anapenda jegi bigi bigi. Si unasikia alikuwa heartbroken.
Mi si mind jegi bigi.
But ndogo umekataa.
Juu ndogo juu ongelea, nimekusikia ukinyamaza hapo.
Ama inawakaje? Juu by the way nimeanza kuangalia catalog yako. Na kucheki.
Ni handful.
Hakuna. Hand najuanga hand nikiona.
Okay.
Sengine napita mkebe wa omena imejazwa ikamwagika. Tunakula tu omena bado.
Okay.
Na depend tu na nani anauza omena. Kuna yenye wanaweka kidogo mpaka hapo juu, kuna yenye inajazwa ni omena.
Sawa.
Sawa.
If you insist, bro.
But usifanye hiyo kitu hivyo.
As long as you're happy.
So big, big, big bum, small tits ama big tits, small bum.
But ni hard. We leta kitu iko baba.
Okay. Sawa, nimekupata.
Ababa, ukisema hivyo uko mbaya fadhe.
Leta tu.
Hiyo ni ile level yako ya kuokota chakula kwa bin.
Eh?
Ukumbuke hiyo level uliokota bajia kwa bin. Ndio hii level ya leta tu.
Lakini leta tu, nitakwambia kama nitakula.
Sasa nilikuwa nataka kuwachanua. Najua sasa tangu launch hii iPhone 17 Pro Max sijui nini. Sasa siku hizi pressure town pressure imejaa. Sasa ukienda outside kama unajua yako si hivyo sana, usirecord vitu mingi. Una dance tu. Sasa kila mtu sasa anainua
Na hii kitu ya charger imekufikia?
gani hiyo?
Hii ya type C na kawaida.
As in?
iPhone kuna mahali ikifika inaingia type C. Alafu kuna hii ingine ya kitambo, hii ya charger ya iPhone.
Okay.
Imekufikia lakini hiyo pressure.
Bado.
Unaweza ingia mahali uone macho tatu kila mtu ndio. Uombe chaja uambiwe type C kidogo hapo ime pole pole.
Type C. In type C. Sasa unajua sahi kawe ni boys wangu, sasa sahi unacheki hata nyinyi hapa. Ukiweza kuja na hiyo iPhone mpya hiyo 17, mimi unaniambia tu kwanza po umetoa dan. Honestly.
Cheki. Before nikwambie mali nimetoa iPhone, mimi nafikiria tu sahi kwanza tu, kwanza normally tu kwanza. Kama ukiona simu ya mtu una feel pressure ya lifestyle, wewe ni wa kitambo.
Wewe ni wa kitambo. Kitambo ndo ulikuwa unatishianga mtu na simu. Unakumbuka zile time za BlackBerry ile kwa keypad? Bwana hiyo simu bwana.
Pia wewe kama ni msichana ukiweza ingia box juu uliona chali yako na iPhone, wewe unaweza pandwa hata na punda. Sidhani simu sahi ni kitu inaweza
Juu hiyo iPhone ndo tunachukua tunapea punda.
na punda inakopanda.
Punda, alafu punda inapanda. Sema shida yako hapa tu ni iPhone. Mtu tunapea unachukua.
Wewe ujali.
Tukipea hata wazimu.
Utachukua, utakuwa sawa.
Sasa hapa nilipewa hapa stat ya the number of days you have to work to afford the new iPhone 17.
The number of days.
You have to work.
Hey.
So walifanya stats za countries several za siku za working days ndio afford iPhone 17.
Okay.
Hii Januari
Huko Switzerland nasikia you only need three working days.
3 working days.
Na unatoa cash hivi.
iPhone 17.
Geneva huko nataka kuenda.
Philippines huko countries zingine ni mbaya. Ni mbaya. US unahitaji siku 4 uko on, Denmark siku 4, Netherlands
Okay.
iPhone 17.
siku 4, Australia 5 days, Italy 8 days, Spain 9 days, Portugal 24 days, Chile 32 days, Thailand 61, hiyo ni kaa 2 months uko nayo.
iPhone 17 iPhone. Kenya imewekwa?
Kenya iwekwe wapi? Kenya una days. Kenya si days.
But Kenya tungeuliza tu Monty.
Kenya ni miaka.
Monty
You have to work like a goat, like a donkey.
wacha niulize Monty lakini.
For how many years?
Monty so far umefika?
5. Eh?
Umefika? Juu umekuwa ukitaka
iPhone wise ama miaka za kuwaso.
Achana huyu jamaa Monty. Hii kitu inafaa tu ituonyeshe vile sisi as a nation tuko chini.
Tuko down.
Tuko down mbaya. Mpaka kitu kidogo tu kama simu ati mtu anafaa ku work for long ndiye aweze ku afford. Tuko mbaya. Alafu time yote inafaa kuwa una work na si ati unajilipia rent. So inafaa kuwa maybe una work na uko kwa mzazi.
Fuck.
Juu unajua kama unalipanga rent monthly ndio inazidi kusongeza siku.
Uwezi.
Zinakuwa mingi.
Zinazidi kuwa mingi.
Unachagua simu ama rent mapema.
Unaamua.
Juu hata mimi iPhone yangu ya kwanza niliekaeka.
Tuko chini as a nation.
Na hata sikubai mpya.
Actually tuko chini as Africa. Juu unajua sasa tulikuwa tunaona nani? Trump akirevoke hizo ma sijui visa nini za African countries, watu wakithreateniwa kudeportiwa vitu kaa hizo. Mimi sikuwa na blame Trump. As much as mimi ni Mwafrika, lakini kuna vitu zingine si tunadoingi pia tuko chini. Unaona? Za kijinga jinga. Sasa kama kuna jamaa anatoka Congo, alishikwa huko Chicago airport, amekausha nugu. Man,
Nugu ni nyani.
ameikausha vizuri mpaka imefungwa fungwa, alafu ako nayo ati kwa bag na cross nayo border. Unaenda wapi no kitu? Umechoma tu monkey vizuri tu mpaka akatoa manyoa vizuri, akakafunga akapackage kama kuku. Unacheki vile kuku ziwekwa kwa freezer ukiwa super. Lakini sasa yenye imekauka, sasa yenye iko frozen. Alafu ati umeweka kwa bag una travel nayo, unaenda nayo wapi? Hata wewe niambie, ukisikia kesi kama hii na wewe ndio president wa hiyo base, si utatukazia visa?
So yeye amepatikana
Ni kweli juu hadi mimi
Juu mnafikiria sasa unaenda wapi na kitu?
ile kwa sasa kwa airport ya penye anaenda sasa.
Huko Chicago kidogo niko kwa bag, fungua.
Chicago sasa.
Yenyewe tuko chini kama Afrika.
Tuko chini, hata mimi nawakazia.
Juu unajua huyu msee ndo afike huko palienda alipitia airport ingine yenye iko kwao.
Juu
Yenye iliallow correct. So inamaanisha ndiye atoke Congo waliallow apite nayo.
So tuko chini.
Kongo ni kawaida. Wewe
Juu jamaa alishtuka. Ati alilia ati kwani si normal?
Ni nyani tu.
Si normal as in.
Okay.
So unaenda kuitumia for food purposes ama juu vile umekausha pia si ya kupikwa.
Una feel ni bika. So tukienda hata pale tutabai.
Mimi si yani
Juu hadi ukifikiria, imagine unaweza kubali kwa country yenu msee mwenye tunasikia wanarogana na brother yake juu ana feel brother yake anamshinda kwa life.
watu kao unaweza aminia unaweka mali.
Ati ametumwa na mganga apeleke mbuzi.
Na anapeleka, so anaamini mganga. Hiyo kitu ni crazy.
Unajua jamaa alipatwa na nini tena? Hiyo same day alipatwa pia na beans with pests Unasikia?
Hapana.
Beans na pastes. Hii inakujanga hivyo by the way. Mpaka wakasema walipata unknown plants. Unajua wazungu ndio hufanya hizi vitu za research nini? Wanaitwanga botanist ama wanaitwanga nini? Kitu kaa hiyo. Imagine hao ndio hufanya hizo mastudy, si you take from them, lakini ulifika na plant yenye hata hawajui. Unknown plants. Non-human primate meat. Kamekauka hapo nyani. Nugu.
Ai baba.
Sasa
Hiyo si umeharibia Afrika mzima. Kuna tutunda kutravel, watu kama hao ndo wanatukosea heshima huko nje, hatuwezi travel. Huyu jamaa tunafaa tushike tukae naye chini. Ataongea.
Ah, huyo hakuna kitu atawaambia.
Juu pia inamaanisha kuna mtu labda amemuitisha kwa hiyo Chicago.
Hey.
Sasa hii nyani unaenda kufanyia nini Dan? Ona meno.
Si hata iko alive ati maybe unaenda kuuza.
Monty. Kumbe enyewe tuko mbaya. Unasikia Monty ya kuwa live anaenda kuuza hiyo sasa heri hiyo.
Monty, hiyo passport yako nikiweza kwa Nyayo House nachelewesha na miezi 6.
Kwa nini sasa?
Mimi sikupati.
Msikoge hivyo.
Weka umefikiria pia hata nyani tunaweza enda kuuza pia, wewe usiende.
Kama umefikiria unaweza toka na nyani Kongo uende kuuza Chicago.
Wewe pia ufai kutoka.
Unatoka na nyani Kongo.
Si watu wanauzaga China.
Wewe unaenda Chicago.
Okay.
Alafu naenda China.
Sawa, nakucheki kwa sawa by the way.
Sawa. Sawa muuzaji monkey.
Uko fiti manze. Hiyo idea ni deadly mbaya.
Enda uze.
Ai.
Enda uze. Tunakuanga chini manze. Na ni vitu tu tumejitakia. Ni sawa tu.
Sawa tu. Inakaa ni kama umeapply visa ya mahali wakakunyima.
Sasa
Umeapply ya wapi? Ulikuwa unataka kwenda wapi baba?
but
Naweza ongea na mtu. Siku hizi niko na 2 friends, 3.
penye umezaliwa usicomplain. Nicheki kuna msee ako naongelea probability ya kuzaliwa kwa each continent venye zina differ. Na nikacheki Africa iko na a huge probability. So probability ya kuzaliwa Africa out of 100% ni 20.13%. Ya kuzaliwa South America 5.44%, North America 7.66%. Alafu hizi side za kina Asia, Russia huko 61.86%. Australia ndio ilikuwa na kidogo 0.56.
Yeye iko mbali. Uko hata huwezi zaliwa.
So kuna zingine umejipata tu kwa hii environment sasa.
Sasa si tuichange. Sasa tumejipata hapa tuache hivyo.
Utafanyaje?
Si tuichange.
Change.
Nda change usijali. Acha kwanza ni vie for governor.
Change starts from you.
Jo. Hiyo kitu ya kuchange lakini mali huko ni very serious. Jumika for example, sema for example kama venye tuko hapa kama friends, for example tuko ndani ya gari, si ndio Monty? Alafu Trevor akupatie gum. Gum yake hajafungua. Alafu ukishafungua gum yake hiyo karatasi unafungua dirisha unatupa. Nilidhani kitu tuna fight tukiwa pamoja, tuna fight pamoja kama friends, tuna fight against kumake tu hata environment safi. Tuanzie tu basi hata hapo basi. Kama tunaweza kuwa na wewe hapa na mindset yako bado ni ya kutupa chupa ya soda ukishakunywa pale chini, lakini hakuna mahali tunaenda.
Tunasaidiana aje, tutachange aje na nyie hamtaki. Simwache tu mimi nipewe hiyo nini ya Denmark.
Nini?
Enda huko huru.
By the way, beshte yangu aliniambia ati Denmark ni expensive.
As in, na alikuwa anataka kuibuy.
Hapana, alisema lifestyle ya huko ndio expensive.
Oh, sawa tu sasa nitafanyaje?
Kamwambia kama roho ya Mungu ameniambia niende huko sasa. Ndapingana na roho ya Mungu.
Nilisikia kazi mpya imetokea hii 2026. Siku hizi wana hire maids wa harusi.
Okay.
Wewe umesikia kwanza uko karibu kufanya wedding. Ni mwaka ama next year?
Bana, kushona. Kuchapis. Acha nipange pange hapo na.
Kilode.
Wewe.
Ewe nakulola.
Nakuchapis tu, nakuchapis. Unajua ni boy wangu.
So mzee kaanda kufanya wedding, kuna jamaa mwenye alianzisha hii story alisema yeye ako willing kuwork na hiyo kitu ya kuhire maids. Juu alikuwa mdem, alisema yeye mabeshte wake wote ni wanono. Na yeye hawezi taka ati siku ya wedding yake, siku yenye unajua wedding ni once in a lifetime thing.
Si birthday.
Alafu ni hiyo kitu yenye hizo photos ni za maana ndaziweka hadi kwa nyumba yangu. Hawezi taka ati hizo photos anaangalianga alafu ati watu wamejaa tu wanono kwa picha. Ako willing ku hire maids.
What? But sound us no marafiki zako.
Lakini
Si ndio kitu mimi nilikuwa na feel kuhusu hiyo shit.
juu mimi niko zile za
Ndio, juu kama unaona kama mimi nafanya harusi alafu najua already nyinyi ni walevi.
So nikiwa hapo hivyo alafu nasikia ati huko tena, hao control hao ni watu wangu. Najua mapema hao msiguze.
But yake ni hii, hiyo ne msiwaguze, lakini picha msikuje. Niko na maids.
Sasa hiyo ndio kwaje best yako lakini.
Si
Mi nadhani yangu ni memories. Juu niko zile za kama harusi yangu mimi sahii nikiweza kupata mpenzi wangu wa dhati nampenda na roho yangu yote.
Na mafanya.
Wacha tu imagine.
Ni 2026 bro, siku hata na positivity kidogo basi.
Positivity towards we kupata mtu.
Mtu hata at least labda ni hizi negative vibes zinafanyanga hadi wanakimbia. Hii mwaka
Hakunaga kitu kaa hiyo. Ongelea vitu zingine but si ati oh.
Ni hivyo sawa. Hata tuone kama watakuja.
Luck hauna.
nimempata wangu huyo mwenye mimi nimeamua huyu Monty kuanzia leo.
Ni huyu.
Huyu ni mama queen. Huyu ndo nataka huyu. Nimeweka kidole pete. Kwa hiyo harusi naweza taka nyinyi mkwe nyuma yangu. Ndio hata nikifungua albamu yangu ya picha naona maboy wangu hii siku Trevor ako hapo amelewa, ametoa longi, mwingine ako huko hana shati.
Unatuona.
Hiyo ndio utamu ya harusi. Uone imagine uko na picha zako za harusi alafu kwa hiyo picha ni wewe na bwana harusi peke yake mnajuana.
Watu ni imagine vile kama friends vile mnaweza kwa mmeni fail manze.
Tumenona?
As in kwa wedding yangu nataka picha yangu ikae fiti, alafu nyinyi hii time yote before wedding yangu mnajua saa hii already niko engaged, harusi inaweza nukia nukia. Ndio saa mmenona tu, ndio saa mmenona.
Lakini Trevor, si ndio tumekuwa na wewe through thick and thin.
Then mnafaa ku understand vile hii kitu ni precious.
Wewe kuwa na sisi pia through thick.
Okay. Okay. Sawa, sawa. Umesema tukue nayo through?
Thick and thin.
Narudia. Mtoto mpumbavu kabisa.
Juu niko zile za unaona before hata hii harusi ifike, nani wamechanga hii harusi?
Ni sisi wanono.
Na sila bro, tuachane na hiyo mindset ya kuchangiwa wedding bro. Hakuna party ya mtu amenichangia wedding.
Okay, sawa
Ni ile yenye wedding yangu mimi nitaka ikae poa.
Okay basi.
Si lazima uko umechangiwa.
Okay sawa. Okay sawa, hata wajachanga basi. Lakini Monty, sasa kukiweza kuwa na noma tu yoyote basi ya ndoa nini nini. Watu wa kwanza wenye watakuwa affected ni sisi kama beshte zako.
Si ndio?
Kwani
Kana kama
Angolia dan ile yenye huwezi kata, huwezi kuwa ati si mabeshe zako juu si ni wanono. Hutaki kwa hiyo wedding yako. Yetu unaona saa before si mtu uanzangi tu kudate alafu kesho amemarry, si ndio? Kuna hiyo process yao kwa relationship. Na most of the time your best friends pia will go na way through it. Si ati the fact that ati pia wanatukanwa, hapana. Ni ile yenye ukiwa chini kama relationship haibambi, si pia tunaifeel. Unapata? Juu yeye pia tunachekia unaandwa andwa nini nini vitu kama hizo. Kwa wale wase huko emotional ati wanakosana na mama ananitafuta tulewe, unaona? So inamaanisha
tuko na wewe club unatoka maballoon kwa mapua. Mimi navumilia tu.
hii time umekuwa kwa hii process yote ndo mfike kumarry, mi pia as a friend nimekuwa through it na wewe.
Manze.
So hii ndio reason kutokea kwa picha.
So if I kufika ati siku ya wedding unanitaka kunitoa.
Mimi nimeona balloon zako. Manze mimi nafaa kuwa hapo.
But wewe ni mnono.
Sawa. Mimi ni mnono wako.
Yeah.
Unajuaje hata labda hiyo stress ya ndoa yako ndio imefanya ninone?
Kweli.
Tulia niongee na Monty, anajuaje?
Yaani ukishanona unawekelea kila kitu.
Lazima ukuwe na mahali pa kukwamilia, usikose.
Kweli.
Depression. Kila mtu unaona na reason yake.
But hiyo kitu sasa ni serious.
But ni sad kukuwa na eti uko na picha zako za wedding ndio zinakaa fiti, lakini hauna memory yoyote na wasi wako kwa hiyo picture, ni wewe tu na mtu wako.
Lazima watakuwa ni kama hata kama ni wanono ni ndo wako, unakubali tu matokeo.
Ndo watu wako, ndo watu wako, hauna option.
Unaona sasa uzuri ya kwa mrembo, kazi zinapatikana tu. Sasa hapo mde mrembo si ako na kazi. Hiyo umeinvitwa tu harusi yenye hata ikuhusu. Kumach kama maid unaingia tu hapo kupiga wawili kwa na moja, wawili kwa wawili
Kazi yako ni kukaa katikati ya watu wanono.
So sahi
ye. Alafu utakula keki, unakula VIP, unalewa, soda zinaanzianga VIP.
wanaitanga high table.
Yeah, soda zianzia high table, pilau inaanzianga huko. Kwanza high table waendangi wanaletewanga.
Wanakuanga dish zao zinakuanga hapo zishawekwa.
Imagine juu ni mcute unaweza kaa fiti ka maid kwa wedding.
So T
Hey, sisi sura mbaya si kutafuta kazi si hey, jamani.
inasumbuanga, inaitwanga Face ID.
Hey, haisaidi.
Sawa baba. Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Ati shin come tena. Hiyo.
Leta tena baba.
Sawa.
Sasa tisa kwa hii shit yenye unaitwa kama maid, wewe budget ya nguo, food, nini hizi zote ni za msee.
Hii ina depend sasa na mwenye amekuita. Kuna wale
Okay.
Lakini
wanakuanga na do wako willing, wanataka kuvaa, wanaaminia tailor wake fulani. So mimi nda control. Wewe unakuja tu unapimwa ni unaget watu wako hawana shida za do.
But mi mseka mi nakutumia tu picha ya material.
Mimi siku ndakuwa na harusi alafu msikie nimewambia niwachangie. Mnichangie, I mean, sorry. Mjue.
Uko sawa kweli?
Ni wewe uko na harusi ama sisi?
Wewe ndio uko na wedding bado?
Sikia message, sikia.
Sasa message iko distorted.
Sasa hakuna message.
Si ndio hii message sasa.
Message imebomoka, sipati kitu.
Message iko distorted hatusikii. Hello, hapo ni Safaricom.
Sikia ati nataka mnichangie. Huyo ni con man ama con woman. Sikubali.
Juu hadi mimi sidhani, lakini
Ndakuwa on.
but msinone mnawaona.
Kunaona nayo mtu ajuagi. Juu nimeona
Kwa wedding yangu mi peke yangu ndo mnono.
Hey baba.
hiyo ni selfish.
Wedding ni ya nani? Already mi ni mnono, of course I'm saying. Hakuna mse mnono mwenye sasa.
Hey baba.
Najifanyaga. Kwanza, fuck.
But hiyo kitu yenye umesema si uongo. Sijui kama ni wote, but wenye mimi nili experience anatakanga food ikishaiva yeye ndo aserve. Ndio yeye abaki pale kwa sufuria aseme, hata imebaki kidogo. Hapana. Mbona wewe hujajiwekea pia unataka ya sufuria?
Ngori. Mnajuanga ile ngoma ya nilijifunza juzi, lakini nakuanga na rafiki yangu anakuanga 40 year old. Twanga Kwemoi. Ndiye aliniambia juzi ile ngoma ya so now you know ya Nyashinski anasemanga omfala mgani ame kama mngari ya Ferrari.
Ni ya Ferrari.
Yeah.
Hiyo mamngari, hiyo mangari.
Ana
Ati ndio ilikuanga slang yao hizo siku zao wakiwa vijana walikuwa wanaitanga kali ile gari ya waya. Janga ile mtu ameshikanisha tu basi mzima na waya na blada.
Okay.
Ulikuwa unajua kunde hiyo shit? Hii kuanga ya wengi.
Hapana. Sikuwa najua.
Alafu steering inatokea hapo juu hapo. Ni makona tu na haya. Nyinyi mlikuwa mnahitaji kwenyu?
Gari tu ya mawaya.
Hamko creative. Sasa ni jina gani?
But si ni gari yetu ya mawaya. Okay, eri nyi.
Sasa ati ilikuwa inaitwa hivyo. Now you know.
Fuck.
Tunakuchanua.
Hiyo kama ni ya hiyo time umenichanua.
Kweli umenichanua na ni sheng ya kitambo.
Walai. Sasa at least ukimbeo ngoma hiyo part ikifika usemi tu. Usikuwa wajinga wanashout tu.
Juu lakini mimi sikuwa najua ni hivyo. Mimi nimejua saa hii umenielimisha.
Thank you bro. Wasi wana appreciate knowledge ka wewe ndio unifurahisha.
Hii ni njia ya kunitusi mimi ni mjinga, si ndio? Unaona ni point.
So msee ataenda atafute tena kitu ingine ya next time.
Inakuwa saa show ya kila time tuna meet.
Msee ana show off.
But then mambo ya kushow off si fiti.
Kabla tuvuke tuko na swali critical. Na mind vile mnanijibu. Sawa.
Lazima mtu wa mind.
Okay. Acha ni. We, kila mtu nyinyi pia mnasikia joto ama mimi ni mnono tu?
Wewe ni mnono na umelewa.
Wewe ni mnono tu bro.
Ako pombe hii mwaka. Sasa niliulizwa swali fulani hapo, sikuulizwa, nilianza tu kufikiria mwenyewe. Unajua saa zingine pia ukitumia drugs, uanze kumedi, unaanza kuwa na maswali zingine zenye normal mwananchi hawezi kuwa nayo.
Okay.
So nikaanza kufanya research, nikaanza kuuliza watu.
So drugs zinafanya hadi watu wanafanya research. Okay.
Si mbaya hivyo.
Actually.
But watu nimeuliza ni madem na wote answer zao zilikuwa same. So nilikuwa nakuuliza ukishatoka kudenki, si ndio? Ukiwa hapo umekalia. Ukipanguza unasimama ama unatufanya ukaa bado umeketi? Do you wipe while seated?
So.
Kuwa honest. Sasa aje? Aje? Ama mimi ni mnono?
Kuna hiyo.
Juu mimi usimama.
Juu mimi napenda venye hii kitu unasema na unaongeza point ya unono. Mtu hafai kusahau. Juu kujipanguza pia ni size ya mikono na size ya huko nyuma.
Juu huwezi niambia. Kama mtu the more matako ni kubwa, the more msee ako likely kunuka mavi.
Kunuka mafi. True. Juu mimi najua, mimi na huyu jamaa tunajua msee mwenyewe alikuwa ananukanga shonde tangu tumjue na alikuwa mnono.
Huwezi niambia vitu zingine. Hakuna trouser iko na fito jamaa.
Kila time akiinama mtaro yake iko nje.
Matako hivi.
Check kwanza niwaulize.
Sasa. Hujajibu swali yangu ndakunuliza nini?
But niulize tu juu wewe ni mnono. Mtaro yako ya rasa ikiwa nje usikii baridi kweli? Usikii. Juu mimi sijaelewa mbona hiyo mtaro yako iko nje usikii kitu.
Na hawa wasee wengi wanakuwa hivyo. Sijui mbona wanakuwa kwa petrol stations. Lazima sasa iko na kwa petrol station. Ameinama na hiyo line iko nje. No.
Ako hapo aleka pressure.
Mbona lakini?
Na kana kuanga ka Probox, si ndio?
Lazima tu kuna mtu. Lazima tu.
Si ndio?
Mara mingi ni hao.
Ama zile Action.
Hey!
Zinaitwanga hivyo? 1.0.
Toyota Action.
Sasa mjibu yangu. Pia wewe unakaanga usimami.
Mimi
Simamangi.
So ukikaa unaweka huku ama huko?
Na nyuma hivi.
Na nyuma.
Sasa tulie si. Dimba na huyu.
Ya nyuma ndo nivute.
So unaitoa mbele ukileta nyuma. Ama unatoa nyuma ukirudisha hivyo.
Nikipandisha juu. Ah, yeye ni kuchafua tools nyuma.
Pia wewe
Baba yako unaleta mbele.
Mimi
unaifanyia hapa mbele.
Tishu yako unaleta hivi huku.
Si wacha aseme.
Nataka kujua si
Si ushasema yako.
sasa nasemaje na
Ah, mimi nataka tu bro.
Sasa wacha aseme, atasemaje na unasema?
unaongea?
Okay, niko hapa na okay, questionnaire.
Wewe?
Eh?
Huwa sidenki na suruali kabisa, so nakuaga miguu ziko wide open.
Bana ni tuko kwa kupanguza.
So siwache nipanguze. Utanipanguza jamani? So, ya kwanza hivi na mbele hapa attack.
So unaitoa hapo ukipeleka huko.
Tishu natumia mara kama tatu.
Sikia. Front to back ama back to front.
Front to back. Sure.
Ah.
So unaenda hivyo.
Tupa chini. Cha kadogo kwanza ya kutupa chini juu lazima kuna kwa na kitu imebaki hapo. Hiyo sasa kwanza.
So
Alafu sasa nisimame niweke mguu moja juu ya choo.
wewe simama. Fuck you. So in short,
But si unajua wewe unasimama juu ni mnono.
hata ningekuwa tu mkonde. Sijakuwa yote tangu nianze kudenki.
Ukiwa mkono ulikuwa unafanya hivyo?
Unless ni poti. So in short, huwa I'm confirm.
Bwana.
Tishu ikiwa safi ndio si tumefunga.
Ama kwani confirm ni aje?
Ama una confirm aje kuna kioo?
Si wase wengi wenye wanapiga wakiwa seated. Sasa unaitwa tena huku unaleta.
Hii ni kutupa
Wewe ushasema unasimama, tulia. Wewe uelewi tunauliza. Wewe unanielewa?
Naelewa.
Si ulikuwa umeketi hujainuka.
Nakupata
So unapiga unairusha hivyo win
Napiga wipe ngapi?
12.
hizo na hatujui ni ngapi.
Hiyo ni za watu wanono.
Hii sijui.
Hii inaweza kuwa
Oh,
Bana.
32.
unajiongelelea. Zako ni 12.
Sawa, lakini unajua figures.
Okay, zangu ni 2. Wipe 2 za kwanza. Hizo siangalii, napiga chacha. Ya tatu naleta na cheki rada. Tuko on ama tuko on. Hiyo ndio ina decide kama tunaongeza ya 4.
Okay.
But
Acha kushtuka. So unataka akukopi.
sasa unataka kuact wewe sasa ni unajua watu nitakosana nao.
Unataka kukopi nini? Sasa pia yeke mguu juu ya ball hivi.
Ni niwe hivi tena hivi.
Hiyo ndio the safest way ya kujiclean by the way.
Hakuna.
Lakini yeye inamaanisha umeharibu.
Bora ni safi.
Lazima, lazima.
Unaweka mguu juu ya choo Monty ndio upanguze.
Si ndio?
Sasa ungekuwa mnono ungekuwa unadu.
Ungekuwa mbaya.
Naona sitaki upuzi.
Ungekuwa unaitanga msupa.
Usikii mimi acheni niwaambie tu kweli. Ukionanga msee mbigi, kitu ya kwanza nafikirianga tu kwanza. Unafanyaje hiyo shughuli? Juu ikai kuwa kitu rahisi hivyo.
But wewe umekuwa na wase wa big wa big, unaweza kuwa ni swali umejiuliza uliza.
Wewe unaelewa.
Hii ni mambo yako hii.
Hayo mambo sitaki kuingia hiyo part nyingine huko nyuma na deal tu na
Then sasa mbona unatuuliza, unaweza uliza tu.
as in
Wewe ndio uko karibu nao.
Wewe ndio karibu na talk to them, find out and tell us.
Tell us bwana, please.
acha niingie grau.
Hii mwaka ikuwe mwaka wa research, research please.
Haitaisha kama sijawaambia wanapigaje.
Please.
Thank you bro.
Hiyo ndo adui, lakini I promise haitafika, haifiki
So
Na nimekupea pena moja ya mwisho, sawa?
April later why. Ya mwisho kabisa.
Moja ya mwisho. Ya mwisho hii ya last.
After hapo unaweza change.
After hapo unaweza retire ukitaka.
Sawa. Tajaribu. But hiyo swali ni critical. Si eti watu wangeogopa kuongelelea, but asanti hamjafeel aibu.
watu wanajifanya but
Watu wana kwanza
bado naendelea kufanya research. So nikikutana na wewe anytime nikuulize hiyo swali usifeel weird. Na ni research tu yangu, si hata researchers wengine si pia udu hivyo.
Sawa.
Lakini hautumii hizo ma stats nini, mimi sina masaa ya computer.
But si uko sawa tu. Hii bado ni kucollect data. Ni venye tu yako
Thank you.
lazima
uandiki down, but uko tu sawa. But wewe hujatuambia yako umesema nini?
Ami usimama, si nisema ndio nilianza nayo.
Oh, unasimama.
Ukaniambia mimi ni mnono.
Unasimama. Okay.
ufeel the dick, upige lazima unajua hiyo ya kwanza inakuwaga ya just in case of anything.
Oh, hakuna hata ya kwanza unasimama tu unapiga yote.
Alafu sasa ndo unaanza shughuli.
Nasimama na confirm zote zinatumia.
So tuseme for example una bad day, unakata tishu mara ngapi?
4 hivi.
Ine si mbaya.
Hii ni on a bad day. Hii siku ni kubaya.
Kama zile siku za ile yenye ukiingia ni
Hizo lakini hazikwamangi. Hiyo si unajua usha
but ukitoa inabaki ni zile chocolate zinakuwa zimemelt.
Dan, omba tumalize. Leo ataomba tumalize. Kila siku ndakumaliza tu na shonde.
Mimi nimemaliza na tishu leo lakini mbona? Sasa tuombe basi.
Sawa.
Na usipige zile za wazazi tena unataka kuombea watu wanasafiri nini nini, hao washaombewa.
Please.
So kama uko na prayer request useme sahi ndo nizimention hizo tufunge. Wewe unataka tuombe?
Acha tuwakna zako, but isikue kuna mtu anasafiri kwa yako.
But iko.
Jamaa. Okay, kidogo.
Oh, acha nimtoe basi ndamwambia time nyingine.
Kesho.
Sasa let's believe and pray. Father Lord Jesus, we thank you this time for your grace and love upon our lives. We thank you for your love. We thank you for your power upon our lives. We thank you this time that we are done with this podcast. We have done our second episode of the year. We pray may you give us happiness, may you give us a heart to fellowship and also be happy in this podcast for the rest of the year. We pray for all our doubts. We pray for all the people behind our cameras. May we be together with them and be together with us and give us happiness in our lives. May we be positive with life and enjoy life purposely. In Jesus' name we believe and pray.
Amen.
Amen.
Kama mko watatu hamfai kuwa wanono wote.
Ndo wale watu wanaongeanga after pasi ashaomba.
Nini maombi simeisha, situtoke.
Kumbe nyinyi hawa see, tushaomba tena.
Deacon, Trevor baki nyuma.
Sijui ati oh, mayouth mubaki nyuma nini?
Na baki matako. Endo ujipanguze.
Mchungaji ashafunga.
Ewa halo.
Ati oh, form 2 is nini nini? Depa ashafunga twende.
Nini? Domo.
Hiyo mdomo yako ungesema before tuombe.
Ndio.
Because
Nini? Stupid.
Your buttocks.